The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva. Keep it locked. The People Station.
Radio Citizen, radio number
Ambaye anaitwa Mwalimu Zillah.
Ehe.
Mzee, ulifikiria nini kuandika hii ngoma by the way?
Hii ngoma nilikuwa nimeenda Children's Home. Then nikiwa nimekaa kwa mbali nikacheki watoto wanacheza sana. Then ile Children's Home ilikuwa ya ma-orphans. So nikajiuliza hawa wana wazazi na ndio maana wako hapa. Kwa nini wana furaha kuliko ule mtu ambaye maybe ako na wazazi nyumbani? So nikauliza mlezi mmoja kwamba hebu nipe historia ya mtoto mmoja hapa.
Yeah.
Akaniambia mtoto hapa tulimokota barabarani, hatujui babake ni nani, hana familia.
Yeah. Imagine.
Lakini mimi nikimwangalia yule mtoto ana furaha. So nikitoka pale nika get inspired kwamba furaha si lazima uwe na vyote, lazima tuwe na ile internal happiness.
Ehe.
Yeah, greatness requires internal toughness na hiyo happiness.
Ambayo internal na happiness hapo mwisho. Cha kwanza huwa nasikitika, alafu cha pili naingia kwenye maombi, kwa sababu maombi pekee ndio inaweza ikatoa kwenye shida. Alafu unajua siku zote changamoto zinafanya una grow stronger. So tukiona kaka zetu ama dada zetu wameingia kwenye majaribu, huwaga sikimbili kwanza kuonyesha vidole, nakimbilia kupiga magoti kwanza na kuomba. Ndio.
Na unahisi tatizo ni gani? Kitu gani kinapelekea wao kujikuta kwenye haya mabalaa?
Maskendo.
Cha kwanza unajua mwanadamu ni mtu ambaye huwezi kwa muonekano huwezi jua anawaza nini. So kuna wengine wanafanya wakijua kwamba nafanya hii ni makosa, lakini naifanya kwa sababu nataka nifanye ili watu wanijue. Na kuna mwingine anafanya alafu inakuwa ni kama kuteleza, yani hakujua amepita njia isiyofaa. So kwa hizo two concept maybe ndo tunaweza tukajua kwamba amefanya kitu lakini yeye mwenyewe hajijui.
Tunasema ama inasemekana kwamba sote hakuna mtu aliye mkamilifu mbele za Mungu.
Yeah, true. Hakuna mtu aliyemkalifu. Lakini unajua kuna wengine wanafanya ili iwe kama kiki. Mtu anafanya ili tumuongelee, kwa sababu anasema kwamba ukifanya kitu ambacho ni negative kitatembea kwa haraka kuliko kitu ambacho ni positive. So kuna wengi wanafanya ili wabaki relevant, lakini kuna wengine ndio, kwa sababu kuna vitu ambavyo pia mimi nikivisoma hivi naona kwamba hii kitu hapa tu ilikuwa imepangwa ifanyike hivi.
Kwa gospel. DK kwenye beat alikuja kwenye mseto akasema kwamba kuna ushirikina kwa gospel music.
Kuna watu wakafuga majini.
Yani
Kweli ama urongo?
kama kuna Mungu kuna shetani pia. So inaweza ikawa ni ukweli ama uongo, inategemea na yeye mwenyewe. Lakini mimi naamini Mungu wangu, so ndio kuna nguvu za giza, lakini mimi sijakutana na mtu labda nikaviona nikasema ndio hivi hapa, lakini naamini kwamba kama kuna Mungu shetani yupo pia. Ndio.
Right, unafanyaje kuhakikisha kwamba unakaa kwenye line ya kumtumikia Mungu?
Nilikuwa nakwenda pale. Umeona basi.
Unajua chakula ya kiroho ni kusoma Biblia na kuomba sana. Kwa hiyo mimi nikiona labda kama nguvu zimepungua, nasoma Biblia alafu napiga magoti basi.
Kama msanii Zillah, hasa mwanamume anayebarikiwa na sauti, maumbile, mavazi pia kidogo yuko sawa.
Ndio.
Mabinti wengi kwenye DM najua una slide, Twitter hata Facebook. Unafanyaje kuweza kujilinda, you know? Ili kuhakikisha kuwa usije ukaanguka kama Delilah.
Ujilinde na unatafuta mchumba?
Kuna kule unajua kuna Madelilah wapo by the way.
Utajilinda vipi na unatafuta mchumba?
Wapo, mabinti wazuri lazima siku moja uweze kufunga ndoa.
Ndio.
Lakini pia Madelilah wapo.
Yeah.
Wajilinda vipi kutokana na Majezebeli na Delilah kule nje?
Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama hekima. Ukikutana na mtu ama maongezi yake ya kwanza utamjua nini. So mi huwaga kitu cha kwanza sikimbilii kwanza kukujua kindani na kuachia, alafu nijue mtu aina gani, kwa sababu nikiku limit pale utaficha vitu vingine.
Wewe ni mtu aina gani?
So kwenye DM sikimbilii sana, lakini
Wapo lakini sio.
si unajua ni kawaida, vitu vingine huwezi control, ziko tu kawaida, lakini ni wewe mwenyewe jinsi utakavyo zibeba na kuzihandle ndio ina matter sana.
Okay. Zillah, niambie wewe ni mwanamume.
Ndio. Ndio.
Niambie msanii wa kike ambaye ama msichana ama mtu maarufu ambaye ukimuona unapagawa
Kwenye gospel ama kwenye kila kitu.
duniani.
Sema tu binadamu, mwisho wa siku mwanamke.
Mbona maarufu na watu wengi wanamjua. Yaani ambaye anakupendeza mienendo, tabia, na kama ungepewa nafasi angekuwa mchumba au mke.
Okay.
Na sio Kadoti, ana meja.
Si galo.
Kadoti ni wa meja.
Okay. Hapa kwetu hapa namkubali sana nani Jenny anakimbia.
Sema. Sema.
Jina Yesu Toroka la mpenda.
Ameimba wimbo gani itakusaidia?
Wala hata si mwimbaji, si mtangazaji, hata hajulikani.
Aha, ni mtangazaji?
Tusema mtu maarufu.
Mtu maarufu.
Mtu ambaye tunamjua.
Ya, ambaye kidogo
Anakupa mtikiso wa moyo.
Mtikiso wa moyo.
ama unapenda mienendo yake.
Mbona mimi nitasema nje.
Nitasema wa nje, maana wa nje ndo kuna mmoja anajiita Lulu.
Lulu yupi?
Elizabeth Michael.
Yeah. Siku yani sijampenda ile kumpenda, lakini nilipenda alivyokuwa kwenye jaribu na venye alitoka hapo akiwa strong na akafanya vitu ki strong zaidi.
Ile story ya Kanumba nini?
Yeah. Kuna wengi labda wangefungwa vile wangetoka wangekuwa ndo basi, lakini hakuna that femi ile.
Iwapo Lulu Elizabeth Michael atajitokeza naye aseme kwamba amekufa na wewe kimapenzi, kimahaba, yani unaweza mpa nafasi? Unajing'ata sana mzee.
Sijingati, nafasi ipo.
Utampa nafasi?
Nitampa nafasi, lakini nafasi na mwenyewe.
Ah.
Kijana una akili nyingi sana. Ngoja kwanza.